Welcome back to Tommy El Chaji TV. Wewe. Welcome back to Tommy El Chaji TV. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi, nimefurahi sana. Okay.
Je, mmefurahi? Haya, mjafurahi. To my new viewers, kindly mlike, mshare, msubscribe, mturn on the notification button. Umesikia hiyo? Button. Turn on the notification button. Mu comment, mfanye kila kitu mnaweza fanya hapo. Sawa sawa. Then to my returning viewers, one of my favorite people, favorite. Yeah, one of my favorite peoples. Tunafanyanga aje? 1 2 3 1 to my returning viewers. So yeah. Oh yes.
You will move out of this house.
Haya. So welcome back to Who Ordered This Madness. You Ordered This Madness. This is another episode of Who Ordered This Madness. Moja kwa moja tunaanza hadi our first video. Our first video, Kenyans are complaining. Wanyama wako njaa. Our main tour source of tourist attraction wako njaa. Kenyans are tired. Kenyans are now blaming who? Kasongo. Hey. Hebu watch video.
Mi nimekasirika sana ukuja kuona wanyama hapa ndani, wanyama wako njaa. Sisi wenyewe tuko njaa, wanyama wako njaa. We Ruto, mahali huko uangalie wanyama, alafu nyi watu wote wako hapa ndani muangalie wanyama. Mi sina mambo mingi, ni hiyo tu.
Eh bana. Mi sina maneno mingi, ni hayo tu. Wanyama wasikule, economy ni mbaya lakini wanyama wasipigwe na njaa. Wanyama ndio wanatuattractia. Kenyan nini source kubwa ya tourist attraction ni nini? Si ni wanyama. Wanyama wasipigwe na njaa. Oya. Huyo madamu amesema ambieni nani? Ambieni kinara. Ambieni kinara wanyama wasipigwe na njaa. Sawa sawa. Haya. So, hiyo ilikuwa reaction ya an interviewer. Sawa, amechoka anaona kama zile simba fulani, zile simba zetu big five. Zile zinapigwa na njaa everywhere. Elephant imekonda, giraffe hadi shingo imekuwa fupi. Unaona?
There is God o.
Yeah, so the complaint is valid. Hope kinara President Ruto. Kinara President Ruto. Utafanya mambo yako sawa sawa. Kasongo, sema oye. Oye. Haya, the next video is also about wildlife. Video number ngapi? Video number 2 is also about wildlife. So, Marastaman na wako on another level. Essence ya Marastaman iko on another damn level. Sawa sawa. How do I mean? Mrasta anaweza communicate na lion. Lion is the king of the jungle. So Warasta is the king of the not jungle. Not jungle ni wapi? Ni huku kwenye tunaishi.
Our mumu not too much.
Yeah. Warasta ndio the king. Hebu cheki huyu Rasta na communicate na lion, anamtishia. Lion nini? Lion nini? Unifanyi kitu. Watch video.
Rastafari Selassie. No. Hey, Selassie. Kadamawi. Rastafari. Go.
No, Kali, come inside.
Go. Rastafari Kadamawi Selassie. Go. No video, you don't make video. Oh,
I thought he was catch you.
no. Not video.
Huh?
No video, video.
Kali, I'm a little bit afraid now.
No problem. No, go. Hey, Selassie.
No! They're running away!
Yeah.
Still one left.
Make life. Photo. Go. Hey. Hey.
Huh.
The Lion of Judah.
Huyu Rastaman, huyu Jango ako na another level. Rastafari, unasikia anasema nini? Ana chant the Rasta words. Selassie Rastafari. Selassie Rastafari. Yeah, hiyo ni kama kusema in the name of Jesus. The name of Rabashaka Shambera Mabosha. Hiyo ni the same as ku hiyo talk in tongues.
Apostle will hear of this.
Unataja taja the bigger words. Unajua word have power. So ukitaja El Selassie, El Selassie ana come to the rescue. Si mmeona El Selassie ame come to the rescue. Then this man akona kamzungu. Akona kamzungu.
Kamzungu kachile ka baby girl fulani. I'm scared. Mzungu, huyu ni Rastaman. Rastaman anaweza ongea na simba. Sawa? Rastaman mwenyewe ni simba. Haya. Tuende to the next video. Then hii video it's about, tuseme wewe umetoka umeenda pali uko na best friend. Then umekuja umepata best friend wako ame unalive, si ndio? Sasa this is your most likely reaction. Hii ndio reaction yako. Hebu cheki video.
Mbosho. Sasa leo mimi natokea hivi makejani na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria kwenda pale nakuta ni ule mori wangu ameacha ugari manze. Sasa soko umeacha ugari na gari nani atajaza na atajaza na nani ndaye na unatulajazaga na wewe tao. Hiyo ni ubombo.
Azee, hiyo ni ubombo. Unaacha ugari. Unaacha ugari, hiyo ni ubombo. Unaacha ugari aje? Muri wangu unaacha ugari. Tunachezanga na we gari. Unaona amerhyme pia. So huyu jamaa amekasirika. Eh? Yako kwa state of shock. Beshte yake mwenye anachezanga nayo gari pale tao, ameacha ugari. So painful, so painful. Watu wangu, your comments pale kwa comment section. Wewe ungereact aje? Je, wewe ungereact aje?
Hey, cheki bana, kwani si upigie chali yako simu?
Umesikia hiyo? Kenyan ladies, Kenyan ladies. Hebu mkama niwaambie kitu. Mko sawa? Kenyan ladies, kitaka chipo itisha chipo. Eh? So, apparently huyu Kenyan lady ametamani chipo sana. Ex wake amepigia ex wake. The reason behind calling your ex is to request for chipo. Chipo lazima wapewe. Sivyo? Sema ndivyo. Ndivyo. Alafu the thing is, huyu jamaa ni mgumu. Huyu jamaa yuko huko. Piga chali yako, piga chali yako. Mimi siko huko. Tuendelee na video.
Mi sijisikii kuongea na yeye.
Ay, mambo yenyu hiyo, hiyo ni mambo yenyu. Mimi siingize kwa mambo.
Nibaie, kirudiana ndakurudishia.
Mimi sitaki, mimi si msiniingize kwa mambo yenyu.
Ah, so, yaani kunibaia chipo azinzamia.
Jibo za mia. Mimi nakaa morio wa kwenyu.
Watu wangu tusiteki kitu vi serious. Watu wangu tusiteki kitu vi serious. Huyu ni story ya watu wawili, unasikia unachia kina nani? Watu wawili. Huyu ni mtu na ex wake. Mtu na ex wake, wacha waseme mambo yao. Sawa sawa. Mtu na ex wake, semeni mambo yenyu. Very far. Si ndio? Tuache watu waongee. Hawa ni watu wanatamani kuongeleshana. Ya, chipo sio issue hapa. Hapa ni kama the girl alimiss huyu jamaa, si ndio? So alikuwa anataka a way of communicating with the guy, akaona ni chipo, lakini the guy amecheza ngumu. Hey, the guy amecheza ngumu, hataki story mingi. Haya, Kenyan parents. Kenyan parents, unajaribu kuprank parent wako, ule wako. Our parents are different. Their reactions are different. Sasa wewe unataka kuprank mzazi wako, unajua venye mzazi wako, unajua mzazi wako. Unajua mzazi wako. Endelea. Haya, tuone hii prank.
We did this to our dad.
Unazima, unazimika unawaka, unazimika unawaka, unazimika unawaka.
Then this happened.
Shida?
Shida ni gani?
Shida nini?
Cheki suti, mzee unakaa fiti.
Unajua, acha nikwambie kijana. Unacheza lakini hamjui hilo mtu mnacheza. Hii taa peke yake hamwezi ku afford kuinunua. Sawa?
Yeah.
Hii mambo mnaniambia hapa ati nasimika inawaka, nasimika inawaka.
Mimi nasimika kwanza.
Mkichoma hii mtakuwa mmenichoma. Maana mimi ndio nitapika mkono kwa mfuko niende ninunue.
Mzee ni taa.
Nyinyi wenyewe mnasema ati nasimika
Taa taa
Watoe nje.
inawaka. Fanya hivi.
taa ni 50.
Mambo gani hiyo?
Mnatoka ama nitoke nanyi?
Mzee uko smart.
Mnatoka ama nitoke na nyinyi.
Wakismart nini?
Mzee anakaa smart.
Na sitawapembeleza kunanywa.
Nyamaza, mnasumbua.
Mimi sitaki mtu kuniambia hapa ati.
Mzae yako smart. Mzae asikii. Mzae uko smart. Unacheza na bulb, mzae atakusomea zile vitu zote zenye anapitia. Sawa? Hiyo ndio kawaida ya our parents. We love them, si ndio? We love all of them na hizo matabia zao. Juu hizo tabia zao bado ni zetu, si ndio tuko nazo, sivyo? Sema ndivyo. Ndivyo.
Haya, thank you guys for watching this video. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, oh yeah. To meet on the next episode of Who Ordered This Madness.
You be mumu.
You Ordered This Madness. Na nime left.